Yes, hello.
Hello.
Mambo vipi?
Salama.
Nzula Nokumu hapa ni ndani ya Radio Maisha.
Yes.
Tupo ndani ya Sizikwi Nayo.
Yeah.
Umetutumia ujumbe ukasema ungependa kufunguka.
Yes, nilituma ujumbe.
Jambo lako ni gani? Tuambie.
Ilitukia nilikuwa na miaka 12. Tulikuwa tunaishi na my cousin. Kipindi kile baba yangu alikuwa hajanafasika kupata pesa kununua shamba tukaishi kando. So kipindi kile tulikuwa tunaenda kuchunga ng'ombe sisi na cousin zangu wengine wadogo. Then it happened one of my cousin aliyekuwa mkubwa, yeye alikuwa na simu na memory card.
Alikuwa na miaka mingapi yeye?
Kipindi kile alikuwa shule ya msingi, lakini wakati huo ilikuwa ukiangalia wanafunzi walikuwa shule ya msingi, wakati huo wengine walikuwa wakubwa kubwa. Alikuwa class 7.
Alikuwa class 7 na wewe ulikuwa class ngapi wakati huo?
Nikiwa na miaka 12 kipindi hicho, nilikuwa class 3.
Wewe ulikuwa class 3.
Ulikuwa class 3.
Yes, nilikuwa class 3.
So class 7 alikuwa na simu.
Yeah, alikuwa na simu kipindi kile.
Alikuwa ametoa wapi simu?
Ilikuwa ni mwaka gani?
Nikiwa na 12 years, that was back in 2014.
2014.
2014.
Yes, sababu mimi mwenyewe
So sasa huyu cousin yako yeye alitoa simu wapi akiwa class 7? Mara hata sisi tukiwa high school hatukuwa na simu.
Hata mimi sikuwa na simu.
Sasa yeye akiwa class 7 juu 2014 juzi tu alitoa simu wapi?
Okay, siwezi jua other sources, but mamake alikuwa anauza pombe. So I think siwezi jua alitoa pale ama alifanyaje, but what I remember alikuwa na simu, he was showing us some videos and some songs kwa simu yake.
Okay. So wakati umeenda kuchunga ng'ombe ni anawaonyesha video.
Yeah, tukienda kuchunga sasa ng'ombe wakienda astray anatutuma, tunaenda tunawageuza, tukiwarudisha sawa, ndio anatuonyesha videos na wimbo. So like hiyo ndio alikuwa anatumia mbinu ya kutuonyeshea sasa.
Sasa alikuwa anaonyesha video za aina gani?
Za mziki ama?
Hey, kulikuwa na video za muziki, kulikuwa na movie movie, alafu pia kulikuwa na video za ngono.
Alikuwa anaonyesha video za ngono.
Alikuwa anatuonyesha video za ngono.
Matokeo yake mwishowe yakawa gani?
Sasa alikuwa akituonyesha hivyo, ikafika wakati he approached me peke yangu separately. So wakati alikuwa ananionyesha tukiona, akaniambia anataka tujaribu whatever we are seeing on the scene hapo kwa simu.
Ila hii video ambayo alikuwa anaonyesha ilikuwa ni za wanawake na wanaume ama ilikuwa ni wanaume kwa wanaume?
Ama za wanaume?
Zilikuwa za wanaume kwa wanawake.
Na sasa yeye ni mwanaume, wewe yeye ni mvulana na wewe ni mvulana, anataka mfanye chenye mnaona ikifanyika kati ya mwanamke na mwanaume.
Yes.
So akakwambia mjaribu.
Akaniambia tujaribu.
Uliridhia kujaribu?
Siku ya kwanza nilikataa, but he threatened atanichapa, then tukienda home atatoa ripoti kuwa niliacha ng'ombe wakaharibu vitu vya wenyewe. And that point my dad, wakati huo ilikuwa kesi ikimfikia, hakuwa na muda wa kusikiza upande wako, Angeanza tu kukupunish immediately.
Anakuchapa. So ikabidi you bow down to pressure.
So nika give in.
Sasa what did he do to you?
So the guy sodomized me.
Alikuingilia nyuma.
Aliniingilia nyuma and it was painful.
Oh no. Oh.
Maana nilikuwa hata nikienda nyumbani nilikuwa na maumivu. Ilifika kipindi nilikuwa naogopa hata kwenda kuoga with my younger brother.
Kwani alifanya mara ya kwanza na akawa anaendelea kukusodomize?
Yeah, I did it countless times mpaka kipindi babangu alipata pesa akanunua shamba yake, tukatoka kutoka hapo.
That was like how long? How long did it take?
One year.
For one year your cousin was sodomizing you.
For one year.
Hata anytime mkienda tu kuchunga ng'ombe he takes advantage.
Mpaka wakati mwingine nilikuwa ninakataa, but my dad alikuwa ananiambia, wewe ndio mkubwa, huwezi tarajia ndugu yako mdogo anaenda kuangalia mifugo, so go with your cousins, wako pale ni wakubwa, watakuelekeza.
Now your dad didn't want to know why you were refusing.
My dad never wanted to know why.
But wewe labda ulijaribu kuambia your dad kwamba daddy, mimi sitaki kwenda na my cousin kwa sababu tukienda ananifanyia ABCD.
Nilikuwa na hofu ya kumwambia, pia nilikuwa naogopa.
Baba mkali.
Ulikuwa unaogopa kuambia babako kwamba your cousin anakusodomize
Alafu nilikuwa
Because ni mkali.
yes, sababu ni Sababu all the time hakuwa na muda hata wa kusikiza kama kesi imeletwa, he'll just start punishing you.
kwa sababu alikuwa mkali.
Na labda mama wakati huu ungeweza kuconfide kwa mama?
Hangekuwa na muda wa kusikiza. Yaani in short niliogopa tu vile ninge approach kuambia wazazi.
Eh, pole sana.
So tukatoka hapo, tukapata shamba yetu. So I just grew up nikiwa na ile guilt, nikiwa na ile shame, and the thing was torturing my mind, ilinisumbua sana.
Ilikusumbua sana.
Sana sana sana. Hata tulikuwa tukikutana the family gatherings, siku hata, yani it was very shameful hata kumface inakuwa vigumu, because nilikuwa nikimwona inanikumbusha the memories back then, what he was doing to me.
And you're saying he's now a married man with a family
He is a married man. He has one kid, ako 3 years.
And a wife.
Yes.
And he sodomized you for an entire year.
He did that for an entire year.
Bro, mwanzo pole sana. Huyu cousin wako kuna siku hata amewahi kupigia simu just to say sorry for what he did?
Hajawahi, hajawahi. Na tuliponunua shamba penye tumenunua si mbali na kwao. So mara mingi mimi hata vile niko hivi mtu mzima, still hata tukikutana I avoid him, hata salamu pekee hakuna.
Aki, na hakuna mtu amenotice?
Sijawahi funguka kumsimulia mtu yeyote, no one knows about it.
12 years later, have you ever confided in anyone ukamwambia kwamba you know that guy sodomized me?
No, sijawahi mwambia, but I later came to find out there was also one of my cousins pia alimwingilia, but he did that separately.
So this is the first time you are talking about this with anyone?
Ndio mara ya kwanza nimefunguka, sijawahi mwambia mtu yeyote.
Hata mama na baba mpaka leo hujawahi?
For 14 years.
Sijawahi kusema chochote. Alafu kingine chenye kilichangia I've never been open. There was a time mom na dad separated back in 2019. Na kipindi kile dad alimpiga mom tukiangalia. We tried kuingilia kati but hatungeweza because dad threatened, akasema mwenye anakaribia hapa namkata. So kipindi kile dad akaenda kivyake with step mother, mama akaenda kwao, tukabaki peke yetu. So ile trust na ukaribu pia na mzazi
Ulipungua.
Ukapungua. And that time nikaona as a first born niliachiwa burden kubwa kuangalia na wadogo wangu, kwa hiyo ilikuwa vigumu. Some other things mimi huwa si discuss na wazazi.
How old are you right now? Uko na miaka mingapi?
I'm 23 years old.
Uko 23 sahi na wewe ndio first born.
Yes.
Katika miaka yako hii umewahi ingia katika mahusiano ya kimapenzi na mwanamke?
Yes, kuna mwenye nilikuwa naye kwa mahusiano lakini tulikuja tukaachana.
Na ushawaingia kwenye mahusiano ya kimapenzi na mwanaume?
No.
Do you get attracted? Are you attracted to men or women?
I'm attracted to women.
You're attracted to women.
All right, you're attracted to women.
So shida sasa ambayo imekufanya ukaja Sizikwi Nayo kwanza kabisa ni gani?
Umekuja kufunguka ama kuna maybe jambo jingine ambalo pia linakutatiza sasa hivi?
Nimekuja Sizikwi Nayo nikiwa na vitu viwili. Kitu cha kwanza nilitaka kufunguka sababu imenifanya hata wakati mwingine tukiwa nyumbani, when cousins come to visit, sipendi ati tunalala wote sehemu moja. I always find place nyingine niende because I still have that notion in mind.
You're still traumatized.
Pia na wao wanaweza kuwa na same thing. Alafu kitu cha pili, because the guy used to show me the pornography before we did that thing, hiyo kitu imeniaffect mpaka wa leo. I've tried my really best kuwachana nayo, najikuta nimewacha kidogo, tena nimerudi on the same same.
So yani you are addicted kutazama pornographic videos.
Yes.
Na wakati umetazama unajipiga punyeto, unachukua sheria mkononi.
Yeah.
You masturbate.
Yes.
Na bro, why did you, kwa sababu ulisema ulikuwa kwenye mahusiano na msichana, kwa nini mliachana naye labda?
Siku moja alinipata nikimasturbate.
Oh, alikupata.
Yeah.
So even wakati ulikuwa na the girlfriend bado ulikuwa unajificha una masturbate despite kwamba ulikuwa na girlfriend.
Yes.
Na hii yote unasema kwamba imetokana na kile ambacho cousin alikufanyia. You are now addicted kutazama video za ngono.
Yeah.
It's okay. How often do you do it, bro?
Unapata kwa wiki mara moja mbili.
Kwa wiki una kama mara mbili.
Yeah.
Okay. Oh, it's a mental thing, eh?
Yeah.
It's a mental thing ambayo inahitaji mshauri nasaha. But also kama we mwenyewe you feel kwamba you are ready to change.
Yeah, you need to open up to someone who will offer you counseling.
Yes.
Because sisi we can sympathize, tunaweza kukushauri labda upunguze time ambayo unajipata huko peke yako na simu kwa hizo sites. But you see, hii yote inatokana na ile trauma ulipitia.
Yes.
And you cannot just wish trauma away, you have to do the healing. Si ndio?
Yes.
So ungependa kuzungumza labda na mshauri?
If
Is that what you want?
Yes.
Okay, sawa bro. Nadhani namba yako ya simu tuko nayo, tutawasiliana na wewe baadaye tuone ni kivipi unaweza saidika, kama ni kukuunganisha na mshauri nasaha.
Yeah.
But another step ya wewe kupona kutokana na hili la kutazama video chafu za ngono ni kwamba you need to block all the sites. You need to block all the sites zenye you visit kuangalia hizi vitu.
Yes.
Yeah, you just need to block, you just need to take your mind away from it. Na ikiwezekana pia avoid sana kukaa peke yako all the time. Tangamana tangamana na hivi, kama ni marafiki ama kama ni your siblings. Na zaidi ya yote pia, kwa sababu wewe unasema wewe ni mtu ambaye uliingia kwenye mahusiano tayari. Kama unaweza ingia katika mahusiano maybe na a lady and now you stop about thinking about watching these videos. Is that right?
Yes, I will.
Ni ngumu but ukitaka unaweza fanya with the time, pole pole tu, one step after the other.
Yeah, nitajaribu.
Yes, futa hizo, kama uko na video zingine zozote chafu, futa hizo site umekuwa ukienda, you can block. And maybe you find something ambayo inakukeep busy pia.
Yes.
Kwa hivyo endelea kutegea Sizikwi na namba yako ya simu tuko nayo, tutaongea baadaye tuone ni kivipi unaweza saidika.
Sawa sawa, nashukuru.
All right.
We, na mambo mengine ni mazito bwana.
Nadhani kwamba katika mwaka huu wa 2026, Nzula, sijasikia story ambayo imenivunja moyo kama hii hapa, kwa sababu it's a very sad story.
It is sad indeed.
It's a very sad story. Na ukisikia hii story, ndugu yetu amejikuta katika hali hii kwa sababu kuna gaps ya ulezi, ya malezi kati ya baba na mama.
Nasikia anasema baba alikuwa hata hataki kuambiwa anything, ni mkali kweli. Na nadhani tumelizungumzia hilo.
Hili swala la mzazi kwa mkali, hili swala jamani, mzazi unafaa kujua kwamba hiyo nyumba sio kambi ya jeshi.
It will not be the first time.
Hiyo ni nyumba ya wewe na wewe na watoto wako, sio kambi ya kijeshi.
Kwa unakuwa commander in chief.
Umekuwa commander in chief.
Uambiliki.
Yani because ndugu yetu akizungumza unasikia kabisa machungu aliko nayo.
Kuna uchungu sana kwenye moyo wake.
Na machungu haya yanaishia kwa mzazi. Maana laiti wazazi wangekuwa watu ambao wako approachable. Angewaambia kwamba daddy, do you know cousin ABCD Anataka kunifanyia
Ananiumiza. Sasa unaona zile siku ambazo alikuwa anakataa kwenda na yule ndugu yake mdogo, ndugu yake naye pia alikuwa yuko hatarini. Maana angelawitiwa.
Yule kijana pia labda angeingizwa katika hali hii.
So sad. Wewe unamwambiaje huyu kaka yetu? Kwa sababu sisi tumemwambia kwamba anahitaji ushauri nasaha, lakini labda unaweza kumpatia neno la kumfariji. 0719012700, 0719012700. Ukipiga simu punguza sauti ya redio tafadhali.
Bila shaka naam.
Radio Maisha, hello.
Halo, Radio Maisha, Nzula na Hukumu.
Mambo vipi?
Fresh kabisa, ni fresh mambo hapa.
Karibu sana, tuambie daddy.
Hii story imenigusa sana mimi.
Hii story ndugu yangu sasa Story.
Hii jamaa. Huyu jamaa amekipitia bana. Chenye naweza mshauri ni kwamba wacha afute ile akili ya pornography, tuseme hiyo kwenda hiyo side ya pornography, kwanza afute kwa akili. Alafu kitu nyingine ni kwamba unajua hapo nyuma wazazi, kitu ingine inaenda kwa wazazi.
Mzazi kwanza asikize upande zote ndio akuja amue kitu. Usiwe tu mzazi wa kuamua kitu na hujaangalia kila side, unaamua tu kuamua.
Naam.
Sasa unaona venye hii jamaa ameathirika vibaya sana mpaka hata anaogopa kula. Ai. Sasa
Ni uchungu kweli jamani. Wewe unasemaje? Unamwambiaje kaka yetu? Radio Maisha, hello.
Hello Radio Maisha.
Naam.
Hii ni Steve hapa kutoka Joska.
Niambie Steve.
Karibu sana.
Yes, na hiyo kitu hata mimi kuna wakati na mtu alikuwa tu rafiki akaniita ati anisaidie kunitafutia kazi, lakini kufika huko wakati wa kulala naona yeye naye anaanza kunishikashika. So hiyo kitu mi pia hainifurahishi sana.
Pole sana. Alikulawiti?
Ah, hakufaulu. Niliamka nikakuwa mkali sawa, akaogopa.
Alikuitia kazi akaanza kukushikashika mwanamume mwenzako.
Ndio, aliniambia ati kuna kazi atanitafutia, so mi kuenda kukaakaa kwake, baadaye akaanza kunisumbua usiku, ikabidi nihame kwake.
Hey, dunia imeisha.
Dunia maajabu mtu wangu.
Dunia imeisha.
Radio Maisha, hello.
Zula, habari ya jioni pamoja na Amuka.
Salama kabisa Dani.
Hatujambo.
Bila shaka unaongea na Levi moja nilikuwa Busia Ubeka kesho. Sasa nataka niseme hivi, huyu kaka kwanza nataka niseme pole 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 ndugu. Kila mtu huwa anataka anakupa na matatizo. So itakuwa vizuri huenda so tunamchekea tunataka tumpe
Nadhani kidogo Yeah, bila shaka naam.
Nadhani network yako mbaya baba. Radio Maisha, hello.
Hello Nzula na Hukumu.
Yes.
Mambo vipi?
Salama sana, huyu ni Jose nikiwa Ruaka. Mwanzo niwapongeze kwa kuleta hicho kitengo juu kinasaidia watu wanaweza kufunguka sana.
Naam.
Asante.
Sasa alafu sasa nimshauri huyu kijana. Kwanza nimwambie pole kwa yale ambayo ameyapitia. Kwanza kwa binamuye. Alafu sasa nimwambie aweze wakati hizo hisia zinamkujia, akili yake ikuwe involved labda na kitu, akuwa akisoma labda kitabu, na wakati wa mchana labda hizo hisia zikimkujia anatembea ama atafute mpaka kazi afanye, ndo asifikirie mambo kama hayo.
Asante sana, nadhani amekusikia. Wewe unamwambiaje kaka yetu tukimalizia kwa sababu ya muda? Radio Maisha, hello.
Zula na Hukumu, hamjambo?
Hatujambo Mwalimu J.
Mwalimu J mwenyewe hapa kutoka maeneo ya Limuru hapa. Sasa kitu cha kwanza ningependa niambie hiyo ndugu yangu ni kana ukimsikiza mazungumzo yake vile anaongea ndani ameumia, kuna machungu. Na ni kana kwamba hata bado hata apendi babake vizuri, kwa sababu ni kana kwamba kuna jambo, hilo jambo lilitokea bado anachukia babake ndani ndani. Lakini naweza nikamwambia kwamba asije akachukia baba mzazi, pengine baba alikuwa anajua nini inaendelea. Yeye mwenyewe alikuwa anakosa, kwa sababu angefunguka mara ya kwanza aseme liwalo na liwe, pengine hiyo jambo halingeendelea. Na sasa hivi anastahili kwamba atafute one of the family member, hawezi kosa wawili watatu ambao wanashirikiana wanaweza ongea, kwa sababu unaweza pata hii tabia bado huyo jamaa anaendelea kulawiti wengine katika familia hiyo, jamaa bado hiyo spirit iko. Ili kwa sababu unaona sasa huyu jamaa amekuwa mkubwa, wacha atafute wawili watatu wale katika familia ili waweze kuongea jambo hili na huyo jamaa aweze kukalishwa chini akemee hilo jambo liishe.
Na jamaa ukae ukijua kwamba he's now a father and a family man. Na huku nyuma ameacha makovu.
Yeah, kweli. Kweli.
Na unasikia huyu jamaa anasema si yeye tu alilawitiwa. The other cousin, one of them also alilawitiwa. It's quite unfortunate, lakini hiyo ndo dunia ambayo tunaishi leo, na ndio maana tunasisitiza jamani, ukimwona mtoto amebadilisha tabia, mtoto anakwambia mami sitaki kufanya kitu fulani, unamuuliza kwa nini?
Naam. Msikize. Mjenge mazingira ya kuongea.
Just be curious to know what exactly is the problem.
Absolutely.
Sizikwi nayo.